Na mtazamaji wa Kwanza TV, ni kushukuru kwa kuendelea kutazama taarifa yetu ya habari. Na sasa tunaangazia ziara ya waziri mkuu wa Japan huko nchini Iran, ambapo tunajuzwa kwamba msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Japan ameyataja mazungumzo ya Rais Hassan Rouhani wa Iran na waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe kuwa yalikuwa chanya na yenye faida. Akizungumzia baadhi ya habari kwamba imepangwa Abe, waziri mkuu wa Japan, kumwalika rais wa Iran ashiriki katika kikao cha G20 na pembeni ya mkutano huo aweze kukutana moja kwa moja na Rais Donald Trump wa Marekani, amebainisha kwa binafsi hana taarifa hiyo na kwamba ni jambo lililo mbali, akiashiria kuwa majina ya nchi zitakazoshiriki kwenye mkutano wa G20 yanajulikana huku zikiwa zimesalia karibu siku 20 kabla ya kufanyika kwa mkutano huo. Amesema kuwa orodha ya mwisho ya washiriki tayari imekamilika na hadhani kwamba Iran inaweza kuwa katika orodha hiyo. Kituo cha televisheni ya taifa cha Japan NHK kimetoa ripoti ambayo sambamba na kuelezea safari hiyo imesema kuwa ziara ya Abe nchini Iran inapelekea kupanuliwa kwa urafiki wa muda mrefu kati ya Tokyo na Tehran. Kadhalika, televisheni hiyo imeashiria kuwa safari hiyo inafanyika kufuatia ongezeko la mizozo katika eneo la Asia ya Magharibi inayotokana na tofauti baina ya Iran na Marekani, na kwamba Abe ni waziri mkuu wa kwanza wa Japan kuitembelea Iran katika kipindi cha miaka 41 iliyopita. Adrian Hillary, Kwanza TV.